Wagwan my brother.
Niaje?
Unyama?
Nyama.
Sasa unajua ni mnyama sana wa stori za mbele nini, najua ukali wako. Nataka unitajie sasa hivi list ya 5 ya wasanii wa Afrika.
Nihitaji kwa mfano huu nataka kuwa namba 1 au namba 2 au nitaje tu jinsi ilivyo.
Namba 1 mpaka 5. No, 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 no. Moja, moja nani? Mbili nani, tatu mpaka 5.
Yeah. Hiyo ni kwa upande wangu jamani.
Ndio, ndio.
Namba 1 kwangu ni Burna Boy, namba 2 Davido, namba 3 Rema, namba 4 Wizkid, namba 5 kwa sasa ni Tyla. Tyla South Africa, Tyla Water yule. Dada noma sana.
Okay.
Kwa sasa hivi hao ndo wakali wangu watano kutokea Afrika. Hujamtegemea na Tyla?
Tyler.
Tyla, I said Tyla ameenda duniani vibaya mno. Fuatilia katika yani level ya kimuziki, Tyla jina lake ni kubwa sana. Tena huenda baada ya mwaka huu au miaka miwili ijayo anaweza hata wa pili yeye au wa tatu yeye au wa kwanza yeye. Amefanya makubwa sana Tyla.
Tyler, umeangalia vigezo gani? Numbers ama shows ama nyimbo hizo?
Nimeangalia ukubwa wa nyimbo, yani nimeangalia mapokezi yake kidunia kwa ujumla. Yani kidunia mapokezi yake jinsi yanavyopokelewa ni kubwa sana, kuanzia nyimbo zake, albamu yake, yani tena ukubwa tena kuja kwa ngoma moja tu, imagine ile Water ndio imebeba ukubwa wake mzima. Kwa Grammy kwa sababu ya Water, perform si nini kwa sababu ya Water, anafanya hivi kwa sababu ya Water. Kwa hiyo nimechukua mapokezi ya ukubwa wake na watu walivyompokea, ni na jinsi ambavyo wanakuwa entertain, umeona bana. Wadada amewagusa sasa hivi, huwezi kuambia kitu bila wadada, bila Tyla.
Sawa. Imenishangaza vitu vingi sana. Ni kukosekana miaka yote tumekuwa tukifahamu 5 ya wasanii Afrika lazima Simba atakuwepo. Kwa nini kwenye listi yako hayupo?
Diamond hayupo kwenye listi yangu kwa sababu moja ni level ya ushindani kati ya hawa wasanii waliowataja top 5 na Diamond. Level ya ushindani ni kubwa sana. Kwa hiyo Diamond sioni kama kwa sasa hivi, lakini ana hiyo platform ya kuingia kwenye top 5 ambayo mimi nimeitaja. Kwa sababu kusema mtu kama Burna Boy sasa hivi, Burna Boy yuko busy, mzee wangu. Burna Boy yuko busy, anafanya show kila siku, umeona. Afu kikubwa duniani ameshaenda. Diamond ni mkubwa Afrika, lakini nje ya Afrika Diamond hana ukubwa kama ambao uko nao Burna Boy nje ya Afrika. Sio, unaelewa? Burna Boy anaweza kawa mkubwa kuliko Rema kwa Afrika kwenye namba, kwenye kufuatiliwa, lakini sasa ushatoka nje ya Afrika ambapo tunajua watu wanakutambua zaidi, ukubwa Diamond unakuwa mdogo. Na hii level ya ushindani ambayo ipo kati ya hawa top 5 na Diamond kwa kidogo kuna tofauti. Lakini Diamond bado ana nafasi kwa sababu ya namba zake zilivyokuwa kubwa. Diamond leo hii tunamzungumzia ni mmoja kati ya wasanii ambao wana subscribers wengi kuliko Burna Boy. Ambaye Diamond, mimi Burna Boy nimeweka wa kwanza, lakini kwa numbers Burna Boy amgusi Diamond, Rema amgusi Diamond, sijui Tyla amgusi Diamond kwa numbers. Ukienda hata Instagram numbers zinaongea za Diamond, jinsi watu wanafuatiliwa na watu. Umeona? Lakini sasa bado namba za Diamond kubwa digital hazijafanya yeye kuwa mkubwa nje. Ndio kitu ambacho nakitamani. Hata jana tumeongea Diamond mkubwa sana Afrika wa numbers, lakini mbona ukubwa huu wa namba haumpi ukubwa nje ya Afrika, au labda tuseme nje labda ya yani namba zake ziwe kama platform kwake kukuza muziki wake, watu kuendelea kumjua, umeona, au labda ashine kwa engo nyingine kupitia namba ambazo alikuwa nazo. Lakini najua Diamond ana role na watu wakubwa sasa hivi, ana role na mastaa, ana role na sijui manguli, wadau wa muziki. Kupitia haya mengine anajifunza day after day. Na Diamond ni mfunzaji mzuri, yani anajifunza kupitia kwa watu. Yeye ndo anachokitaka. Level ya ushindani ndani Diamond hana mpinzani mzee wangu. Yeye mwenyewe kwanza kashamaliza. Yaani leo hii sidhani kama Diamond atasema eti mimi mshindani wangu sasa hivi Bongo labda namwangalia labda kwa mfano nani? Namwangalia sana labda Marioo au namwangalia sana labda Rayvanny kwa level ya ushindani wa Bongo. Hapana, Diamond amwazi tena Rayvanny sasa hivi. Amwazi Harmonize sasa hivi. Kwa level ile yake anatakiwa awazie na kina Rema ambao sasa kidunia ndo hapo umempita. Umeshangaa kwa sababu si top 5. Hiyo ndio sababu kubwa level ya ushindani kati ya Diamond na kina Davido. Diamond yuko chini. Mimi mdau wa muziki, mimi ni producer, mimi ni mwandishi, mimi ni director kaka, mimi ni content creator kaka, mimi ni journalist kaka.
Ila kwa sasa hivi hapa nipe title gani ujue? Mdau wa muziki.
Mdau wa muziki.
Mdau.
Sawa, tuondoke na mdau.
Ehe.
Umekuwa ukitweet mara kadhaa. Juzi ulitweet hawana vipaji, lakini the next day ulitweet wasanii ambao utajie ile list upya.
Ah.
Wameisha
Sasa kwenye ile list niliyoandika nilimtaja Matonya. Matonya naomba nimtoe kwa sababu ambao wanahitajika au ambao wana vipaji.
ambao wanahitajika, sio ambao
Ambao wanahitajika nimtaja kuna Chidi Benz, kuna TID Mnyama, kuna Q Chief, kuna Ray C, kuna nani nilimtaja? Kuna Bele 9, kuna Richard Mavoko na muongeza mwingine pia Vanessa Mdee sasa hivi. Hawa wanahitajika. Hawa wanahitajika sana.
hawana vipaji.
Ambao wana vipaji sana hapa nataka nimtoe Matonya kwa sababu watu wengi walinimind. Kwa nini umeweka Matonya? Unajua watu wanashindwa kutofautisha. Watu walishangaa mimi kuweka Matonya kwa sababu Matonya ashakuwa top artist Tanzania. Lakini kumbuka kipindi kile wasanii walikuwa wachache. Ushaona mtu anatoa tu ngoma moja akamaliza. Yaani ile level ya ushindani ilikuwa mdogo Tanzania, wasanii wachache. Ndio hata wewe utakubaliana na mimi leo hii, sio kwa ubaya. Bwana Misosi atoa ngoma inaitwa Nitoke Vipi. Bwana Misosi sana imba nitoke vipi. Ile ngoma ni kali. Lakini tuseme ukweli, Bwana Misosi hakuwa msanii mwenye kipaji. Ushaona? Kuna mtu alitoa ngoma yake moja inaitwa Hii bado haijatulia imekaa vibaya. Hii bado haijatulia imekaa vibaya. Unaipata hiyo? Ni ngoma kali. Yule jamaa ana kipaji? Hana. Wewe unaogopa kujibu lakini hana. Alafu kingine mimi kusema wale wasanii hawana vipaji sikumaanisha kwamba ati ndo hawawezi kuimba au labda wasifanye vizuri sokoni. Ndio maana mwisho nikamaliza kwa kutumia ubunifu wao, wameenda na wakati, umeona eh? Time pia ilikuwa kwa kutosha, kaweza kufanya ngoma kali. Matonya mimi kwangu mimi sio msanii mwenye kipaji. Unaona? Sababu Matonya kuandika nyimbo, kumbuka historia yake inaeleza alikuwa anaandikiwa na Tundamani. Unaona?
Ndio maana alikosekana kwenye hiyo list.
Tundamani amekosekana. Mimi kuna wasanii wengine mpaka sasa hivi niliweka mtu kama labda tuseme kama nani, kama Chege nilimweka, sijui nilimweka, sijui na Pasha, sijui na nani na nani toka mind. Lakini mimi kuna wasanii wengine nimewasikia nani Mkogoti hawana hata style. Wapo tu wanaenda onea. Hawana flow. Unaona? Hawana melody. Unajiuliza huyu kaendaje mjini? Utafanya nyuma labda kuliko labda kuna sababu, labda kupo kuna hao wadau wa muziki wakubwa, au labda itokea tu walimhitaji kwa kipindi kile, trending iliyopita ikawa na mhitaji au nini na nini. Kwa hiyo hivyo, lakini sikusema kwa ubaya kwamba eti hawana vipaji kwamba ndio usishaini kwenye muziki. Anaweza usiwe na kipaji lakini ukatumia ubunifu wako, umeona bana, ukatumia sijui mambo ya kuentertain mengi, ukawa mbunifu wa hivi na hivi, unatoa ngoma kali. Kwa hiyo hivyo, wasininukuu vibaya bwana, kwa sababu hata kwenye wachezaji wenye vipaji ni wachache, ambao wanatumia juhudi ni wengi. Wote tunakubaliana Messi ana kipaji, lakini Ronaldo hana kipaji kama cha Messi, lakini Ronaldo pia ni bora kwa sababu ya juhudi zake binafsi. Ronaldo mpaka leo hii anataka kushindana na watu miaka 20, ana miaka karibia 40. Kwa hiyo kutokuwa na kipaji haimaanishi ndio usifanye muziki.
Unaamini? Unaamini nini? Kipaji au juhudi?
Mimi kwa maisha sasa hivi mzee wangu naamini juhudi bwana. Kipaji. Alafu kipaji kwenye muziki sasa yani kipaji kwenye muziki ina maana gani ujue? Kipaji kwenye muziki ina maana uwasilishaji wako wa kazi. Utakubaliana na mimi kwamba Diamond na Alikiba, Alikiba ana kipaji kuliko Diamond. Ila swala la uwasilishaji wa kazi, yule bwana Simba ana uwasilishaji mzuri wa kazi. Yaani kwanza ni entertainer mzuri, ndio soko ambalo linahitaji watu kama ma entertainer kama wale. Soko sasa inahitaji huyu jamaa anajua kuimba. Soko inahitaji wewe una entertain.
Ya, kama mdau. Sawa? Sio kama mtangazaji, kama mdau. Umeona show za Alikiba pia wewe kama mfanyakazi umeshaenda, umeshakutana na comment zake, si ndio?
Nimeenda sana.
Juzi bana Mondis alikuwa Tarime na umeona show yake, na mwezi uliopita Alikiba alikuwa Zanzibar, umeona show yake.
Sure, ndio.
Nataka maoni yako kama mdau wa muziki, zile comment za Master J na alipomsikiliza Alikiba na Diamond, comment yako ni nini?
Umetia kwamba nani anaimba vizuri live au?
Unawaonaje wote wawili kwenye live?
Wote ni wakali kwenye live. Hapo sina upande, wote wakali kwenye live, wote wanaua. Yule Diamond wote hawajamzoea sana kuimba live live, lakini Diamond naye pia mkali kwenye live. Mimi kibongo bongo msanii wangu anaimba live wa kwanza ni Alikiba. Diamond watu hatujamuona sana akiimba imba sana live, lakini Diamond kwa show ya juzi naye kumbe Diamond mkali kwenye live. Kwa hiyo namba moja yangu mimi wako wawili kwenye live sasa hivi. Kuna Diamond, kuna Alikiba. Yes.
Namba 2.
Namba 2 Barnaba. Namba tatu Jinako Warawara. Namba 3. Namba 4 Faridi Kubanda. Hao ambao nimewashuhudia wanafanya live hao. Namba 4 Farid Kubanda.
Namba 5 wakali wa live kwangu, namba 5 nani nimemshuhudia? Jay Melody nishashuhudia show yake ikifanya live mwaka jana. Kwa namba 5 pia Jay Melody namuweka mimi.
Kwenye 10 vile Marioo tumeweka namba ngapi?
Kwenye live au?
Kwenye wasanii 10. 10 yako Marioo anafit namba ngapi?
Mali Mwanga. Marioo yupo kwenye top 10. Hasa namba ile kwenye top 10 yangu yupo. Marioo yupo.
Ila hujui namba ngapi.
Alafu umesikia tusiwacheke. Unajua mtu msanii kama hafanyi live Mkogoti tusiwacheke.
Mimi nakucheka wewe kushindwa kumweka kwenye
Sasa si nimekwambia wasio kwangu mimi ambao nimewashuhudia. Labda huenda niliona Marioo ya kwanza haikunifurahisha. Kesho nitaenda kuona kanifurahisha nitamweka. Nitabana sasa hivi nitamtoa hapa bana Jay Melody nitamweka Marioo. Ushaona? Ila show ya kwanza naona ya live haikunifurahisha. Kwa ndio maana sijamweka. Alafu ingine anapokosea wasanii wetu bado wana room kubwa kujifunza. Leo huwezi kumkosoa mtu kama Marioo kwamba hajui kuimba live. Bado ana nafasi nyingi ya kujifunza. Umeona? Akakosea leo tumpe muda bana. Maana kwanza bado anakuwa kimuziki, umri wake bado mdogo. Umeona? Hana hata miaka 10 ila kusema amefanya consistency ya muziki hana, kwa mpaka tumjaji kwa kiasi hicho. Tunamjaji mtu kama Diamond kwa sababu Diamond tukasema yes, wewe ndio kioo chetu cha muziki Tanzania. Kwa hiyo lolote baya likija au lolote ambalo tunaona wewe una nafasi ya kutupresent afu umeshindwa, tutakulaumu. Mimi sasa nikamlaumu leo labda nani nimlaumu nani Beka Flavour. Eti kana Beka Flavour bana anazingua. Beka Flavour sio kioo cha muziki wa Tanzania. Kioo cha muziki wa Tanzania unamzungumzia Diamond, unamzungumzia Alikiba. Ndio maana wanapozingua tunakuwa kipaumbele kuwashauri na hatutaacha kuwashauri. Umeona bana?